Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Nabii Eliya katika Agano la Kale alikuwa nabii aliyeheshimiwa sana. Uhusiano wake na Mungu ulikuwa pekee sana. Alimtii Mungu na kumdhihirisha machoni pa watu kama Mungu pekee anayepaswa kuabudiwa. Alipinga uonevu uliofanywa na Mfalme Ahabu na Jezebeli mke wake. Alikutana na kuongea na Mungu mlimani Horebu. Alichukuliwa kwenda mbinguni na upepo wa kisulisuli. Wayahudi waliamini kwamba angerudi kabla ya ujio wa siku ya Bwana. Walimu wa Kiyahudi walitengeneza mitazamo yao juu ya Masiha na Eliya waliokuwa wakimsubiri. Walijifanya wao ni wafafanuzi wazuri wa maandiko. Mitazamo yao ilitawaliwa na vionjo vyao na kupoteza maana halisi ya Masiha. Mwisho wa siku walishindwa kumtambua Kristo pamoja na nguvu na roho ya Eliya iliyokuwa ndani ya Yohane Mbatizaji. Hivyo waliwakataa. Hapa lazima tujifunze unyenyekevu, ndugu zangu. Tusitegemee akili zetu tu, bali tukubali kufundishwa na Roho wa Bwana, na ndipo tutaweza kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Usipomwalika Roho wa Bwana maishani mwako, unamfukuza Kristo. Wapo wanaodhani kwa kukariri mistari ya Biblia na kuielezea kwa ufasaha bila kuishi wanaweza kuwa watakatifu. Walio wengi hukariri mistari ya Biblia, lengo likiwa ni kuwaelezea tu watu tu, na hawana lengo la wao pengine kujifunza. Neno lenyewe haligusi kabisa maisha yao. Ni wataalamu kweli kweli wa kucheza na mistari ya Biblia, lakini hawajawahi kuchukua hii mistari na kujaribu kuimwilisha, kuiweka kwenye maisha yao. Hii ni hatari kwa imani yako. Huenda unataka kusifiwa na watu tu kwamba unafahamu Biblia, lakini neno lenyewe liko mbali kabisa na wewe, pengine kilomita hata 200 na kitu. Uwiano wa neno la Mungu unalolisema na maisha yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa njia hii hatutamfahamu Kristo, ndugu zangu. Pengine katika jumuiya zetu ndogo ndogo wapo wanaojiona wataalamu wa ushirikishaji wa neno la Mungu, ambao pengine hawapo tayari kujifunza kutoka kwa wengine. Wasipoongea wao, wengine hawathubutu hata kufungua mdomo wao, kwa sababu wakiongea wengine unawapiga jicho kuonesha kana kwamba vile wameongea hewa fulani hivi. Unabii wa maandiko matakatifu hauwezi kufafanuliwa na mtu mmoja pekee. Neno la Mungu ni tajiri sana, ndugu zangu. Mungu anaongea nasi kwa njia ya wenzetu pia. Tusali tukimwambia Roho wa Bwana, karibu uongoze maisha yangu, niepushe na kujiamini kwangu kipumbavu, niepushe na kujiamini kwangu kipumbavu ambako kutanifanya mimi nishindwe kumuona Masiha, nishindwe kuiona ile roho ya Eliya iliyo ndani pengine ya mioyo yetu, iliyo ndani ya mioyo ya wengine, ile roho ya nabii ya Yohane Mbatizaji, roho ya kusema ukweli, ya kuonya, iliyopo ndani ya watu wengine. Ukiwa una roho wa Mungu, utaona kama watu wote wanaokueleza ukweli wanakushambulia tu, na utahangaika tu kujibizana nao na kuwapinga tu. Utakuwa unawaogopa wale wanaokuambia ukweli, unatengeneza tu kundi la wanafiki wa kukusifia sifia tu kila wakati. Hii si sahihi. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.